Bwana asifiwe. Karibuni katika kipindi chetu cha Bible Study kinachoajia kwa hisani kubwa ya Kanisa la Umoja lenye makao makuu yake Dallas, Texas. Kipindi chetu cha Bible Study kinakuwa siku ya Alhamisi kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kwa siku za Alhamisi ya kawaida, na Alhamisi ya mwisho wa mwezi ni saa 1 mpaka saa 2:30. Hiki ni nafasi pekee ya mwalimu kuwa mwanafunzi na mwanafunzi kuwa mwalimu. Ni kipindi cha maswali na majibu. Kwa hiyo leo utakuwa mwalimu na vile vile utakuwa mwanafunzi. Bila kupoteza wakati, napenda kumkaribisha Brother Jerry aendelee na ngwe iliyobakia. Karibu Brother Jerry, na Mungu akubariki.
Amen. Bwana asifiwe, na tunashukuru wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi chetu cha Bible Study, kipindi kinachoingia kwa hisani ya Kanisa Umoja, makao makuu yakiwa pale Dallas, Texas, kanisa liko pale ulipo mtandao. Ni Alhamisi nyingine tunasema ya mwisho wa mwezi hii ambayo huwa tunaitumia kwa kipindi cha maswali na majibu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Basi kama ambavyo tunafahamu, Alhamisi kila mwisho wa mwezi, kwa ambao tumeingia kwa wakati, tunakumbuka kwamba ni kipindi ambacho tunapata nafasi ya kuulizana maswali ya kujengana Kikristo, maswali yote ambayo aidha tunaweza kutumia Biblia yetu katika kujibu ama tukapata mwongozo katika Biblia ya jinsi ya kujibu maswali yale yote yale. Kwa hiyo hakuna mwalimu ambaye anafundisha kwa siku ya leo, japo kunaona kwamba kuna baadhi ya walimu wapo na watapata nafasi ya kuchangia ama kujibu maswali yale watakapokuwa wamejisikia bila hata kuitwa. Na kingine ni kwamba kumbuka basi kipindi hicho kwa hewani tunakukaribisha nawe kuwa shemasi, karibisha watu wengine kama ile flyer ambayo umepewa katika kipindi katika simu yako, forward kwa watu wengine kama watatu, kutasaidiana kwa kwamba chako cha Bible Study lugha ya Kiswahili kanisa Umoja ipo hewani. Na kwa siku ya leo basi namshukuru sana Mungu kwamba tutapata nafasi ya kumsikia mubashara, tunaita live, kakaangu Brother Jimmy Mphuru kutoka pale Houston, Texas. Atasaidiana na atakuwa na lead kwa siku ya leo katika kipindi chetu cha maswali na majibu. Basi karibu tena Brother Jimmy, kwa siku mara ya kwanza nikasema kuweza kulead kipindi chetu katika sehemu ya maswali na majibu. Karibu.
Karibuni kwa maswali. Karibu. Mtu yote anaweza kuanza na swali lolote. Karibu, karibu. Tuna walimu na wanafunzi kadhaa wa vyuo vyetu vya Biblia. Kwa hiyo karibu, uliza swali lako. Bonyeza *6. Mwenye kuuliza swali atatumia dakika 2 na mwenye kujibu tunampa dakika 3. Karibu, karibu.
Huwa tunapenda kusema ruksa kuwa wa kwanza. Kama upo unayezungumza na Brother Allen hajakuruhusu, inamaanisha kwamba hajakusikia. Kwa hiyo angalia tena simu yako, inawezekana unazungumza katika mute.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Endelea, karibu.
Amen.
Mungu awabariki sana. Namshukuru Mungu kwa kipindi kizuri ambacho tumefikia leo. Nashukuru Mungu kwa ajili ya viongozi na wote ambao mko katika kusikiliza na kujibu maswali. Kuna swali moja ambalo limekuwa linajiuliza kila kuitwapo leo. Yesu Kristo alivyokuja, alikuja tukamwona kwamba kaja kwa njia ya kuzaliwa kibinadamu ili auvae mwili. Ili aweze kufanya kazi hapa duniani lazima angekuwa na mwili kama mwili tulionao. Ndio maana akapitia kwa Mariamu, na wote tunalijua hilo. Akakaa hapa, akafa, akafufuka. Ninachojiuliza na swali ndilo nalo, wakati alipopaa aliondoka na ule mwili ambao alikuwa anafanya nao kazi hapa duniani, ndio aliondoka nao akapaa nao, na lazima, kwa sababu walivyomuona akipaa mawinguni hakuna aliyeona kwamba yani ni yeye alionekana anapaa, ule mwili alienda nao hivyo hivyo. Ndicho swali langu ambalo ninajiulizaga, linanipa utata kidogo.
Amen, amen. Swali lako limesikika. Swali linauliza kwamba alipaa na mwili gani? Mwili kama wa kwako au mwili gani? Karibuni tujibu. Karibuni watumishi.
Naona kuna ukimya mkali. Sijajua kwamba swali limetuchapa ama kuna mtu anajizungumza huko na husikiki. Swali zuri, hatujabisha kulichangia hapo.
Kwa sababu mtumishi, labda niseme kwamba wakati alivyofufuka akajionyesha kwa wanafunzi, tunaona kabisa yule mwanafunzi ambaye alikuwa ni mbishi kukubali kwamba ni yeye, lakini akamwonyesha makovu.
Aha.
Ina maana ule mwili bado alikuwa nao, na hata na hivyo hakutaka wamguse, lakini alivyoenda kuipeleka damu karudi, bado ule mwili wasema tulimuona akienda akipaa mawinguni. Unaona sasa ule mwili aliondoka na ule mwili, yani ndicho najaribu kulitanua kidogo ili wote tupate kufikiria vizuri. Na kama ule mwili ambao alikuwa ndio anafanya nao kazi hapa duniani, kwa sababu ili ufanye kazi duniani lazima huo mwili uwe nao. Je, alivyoenda juu, wakati kule tunajua kwamba tunapewa nani mpya kabisa, sio miili hii, ule mwili ulipotelea wapi? Na kuna watu kadha kadha lishakutana nao wanasema kwamba wanapataga kaunta kwenye na Yesu, wakati mwingine wana ndoto au wanaijiwa, unakuta Yesu anawazungumzisha na waonyesha, kuwaonyesha makovu kwenye ndoto hiyo sio big deal sana, inawezekana. Lakini sasa nawaza ule mwili alienda nao na ulipotelea wapi? Yani ndicho hicho kitu kinachonipaga kujiuliza sana.
Swali limeeleweka, karibuni tujibu. Amen, amen. Walimu wa Umoja University, karibuni. Wanafunzi pia karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen. Karibu mchungaji Absalom, karibu.
Zamani kidogo nilikuwa sijalisikia swali vizuri kwa sababu nilikuwa na malizana na wageni kidogo hapa. Sijui swali ni linauliza ya kwamba Yesu alipaa na mwili gani? Hebu nipate ufafanuzi kidogo ili niweze kujua kama na cha kuchangia.
Okay, yani swali liko hivi, au sijui niache kiongozi useme
Ya swali linauliza kwamba Yesu alipaa na mwili gani, na wakati anawatukia watu kuna dalili zote kwamba alikuwa anawatukia na ule mwili wake, kwa sababu alikuwa anaonyesha makovu yaliyopigwa misumari na vitu kama hivyo.
niendelee?
Kwa hiyo anauliza kwamba je, kwamba alivyopaa ule mwili aliutupa wapi na baadaye ikawaje? Yani kwamba ni hapo ndio tumekwama kwamba ni mwili upi aliopaa nao na mwili gani alikuwa anawaonyesha watu kuthibitisha yeye ni nani, kama alivyoonyesha Tomaso na wale wa Emau, vitu kama hivyo. Amen. Karibu mchungaji.
Amen. Kwanza nishukuru kwa ajili ya swali zuri, lakini maandiko yanatuambia wazi kwamba Yesu alipopaa wanafunzi walimwona kama alivyo anapaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo kama mwili ule ulibadilika somewhere huko juu, tunaweza tukawa tusiwe na maelezo ya kutosha, au naweza nisiwe na maelezo ya kutosha, lakini ya kwamba Yesu alipaa na ule mwili wake ambao kwa sehemu tunaweza tukasema ni mwili wa utukufu, kwa sababu nadhani alipofufuka aliwaambia Mariamu kwamba usiniguse kwanza, sijapaa kwenda kwa Baba. Lakini baada ya Mariamu kwenda kuambia watu wengine huko, tunaona sasa Yesu alikuwa anaingia na mwili ambao ulikuwa sio wa kawaida, anatokeza tu akiwa wanamwona Yesu ametokea kama muujiza fulani, anaongea nao. Na kwa zile siku 40 zote ambazo alitembea duniani, hakuna watu ambao wanatrack sana yale maisha ya Yesu the way ambavyo alikuwa anapia kwa watu wake. Mara nyingi alikuwa anapia kwa mwili ule ule, lakini sio katika mazingira ya mwili wa kawaida unavyoweza kuoperate. Ni kama alikuwa na mwili wa utukufu tayari, na alipoondoka aliondoka vile katika hali ambayo watu wote walimwona huyu ni Yesu anaondoka. Kwa hiyo hakuna mwili wake ulikuwa unaonekana, kwa sababu mwili wake alionekana amepanda nao kwenda juu. Sasa kuna mechanism nyingine hapo juu ilifanyika? Hapana, lakini Yesu aliondoka na ule ule mwili wake.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji Absalom kwa jibu zuri. Mwingine anaweza kuchangia kujibu? Karibu. Karibuni, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu, karibu mtumishi.
Amen, amen. Samahani kidogo, sio eneo zuri, lakini nitatoka mara moja. Nilikuwa nina swali la pili. Swali langu lilikuwa linasema hivi. Kwanza, kuna baadhi ya maandiko kwenye Biblia ukiangalia yamewekewa brackets, yani mabano. Kwa mfano ukisoma waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 10 mstari ule wa 4 pale, kwa maana silaha za vita vyetu lipo kwenye bracket. Alafu kama sikosei kwenye sala ya Baba Yetu, sijui vile, ngoja kwanza nikitulia hapa kidogo nitasoma. Yaani kuna maandiko, kuna sura kama hizo, kama mtu mwingine atakuwa anazikumbuka, zimefungiwa mabano. Sasa sielewi kwa nini wamefungia mabano zile sura, zinamaanisha nini yani?
Amen. Kwanza kwa muuliza swali la kwanza, umeridhika?
Ninaungana na mtumishi mchungaji Askofu Nasua kwa sababu alicho, na mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo, lakini nikasema ngoja niulize kwamba mechanism, yani baada ya yeye kutoka hapo katikati ni mechanism gani ifanyika? Maana tukienda mbinguni hii miili inafanyaga kazi hapa duniani, na ndio ugomvi mkubwa uliopo wa shetani kugombania hii miili ili waweze kufanya kazi hapa duniani. Lakini sasa wakati kaenda ni ule mwili kaondoka, yani ni kitu kilichojificha na unashindwa kujua kwamba ulipotelea wapi kwa kweli. Na mimi yani nashindwaga kupata sentensi ya kuendelea. Kwa hiyo sina budi kukubaliana hivyo hivyo kwamba ni ukweli kwamba hamna mtu, kwamba najaribu kujua kwamba ni wapi alienda ule mwili uenda wapi. Kwa hiyo inabidi likae hivyo hivyo, lieleweke hivyo hivyo. Amen.
Amen.
Niko pamoja naye.
Asante sana Mama Naomi. Asante sana mama kwa swali zuri kabisa, na watu wengi kwa kukaa kimya inamaanisha kwamba wengi walikuwa hawajui. Kwa hiyo umeuliza kwa niaba yetu, na asante sana nani Askofu Nasua kwa kutusaidia. Amen, amen. Karibu lile swali la pili, nafikiri limesikika au lirudiwe tena. Asante sana Mama Naomi Mara, asante. Karibu, karibu.
Tena nirudie kaka Allen, si ndio?
Yes, rudia watu walisikie vizuri.
Baadhi ya maandiko ukiyasoma, yaani unapopita tu kwenye hayo maandiko unakuta wameweka bracket. Kwa mfano ukienda kwenye Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari kama sio wa 4 wa 5. Ngoja nimalizie, utanisaidia ukanielewa. Alafu kuna Injili Mathayo sura ya 6 mstari wa 13 kuna mabano.
Mtumishi unakatika, ngoja niliele.
Alafu kuna Injili ya Mathayo sura ile ya 17 mstari wa 20 kufunga na kuomba, wamewekea mabano. Sasa sielewi kwa nini haya maandiko yamefungwa, mengi mengi yapo yana mtindo huo. Nilikuwa naomba kwanza nisaidiwe hapo.
Amen, amen. Swali lako limeeleweka kwamba katika maandishi ya Biblia kuna maandishi ambayo yanaandikwa afena yanawekewa mabano kuelezewa vingine au kuelezewa ni nini kinafanyika pale, yani maandishi yanapowekewa mabano maandishi mengine. Amen. Karibuni kila mtu ni mwalimu, kila mtu ni mwanafunzi. Karibuni, ana mwenye ufahamu ajibu hilo swali kwa dakika 2, dakika 3. Karibu. Karibuni watumishi, kwa nini mistari mingine imewekewa mabano? Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu mwalimu, karibu mtumishi.
Bani,
Wewe karibu. Yes.
nadhani ni maeneo mengi, hasa ukisoma Biblia Amplified Bible Ndiko unakuta mabano mengi sana hata kuliko hata hii ya kwetu, kwa sababu unakuta kuna sentensi imeandikwa. Kwa mfano ameandika katika hii Wakorintho 10 kwenye mlango wa 10 mstari wa 4, ukienda wa 3 kasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Akaweka mabano kufanya elaboration, ku explain, kujaribu kufafanua, maana tunaenda katika mwili, hatufanyi vita katika mwili. Anajaribu kuifafanua, anaiweka kwenye mabano ili wakati ukiwa unasoma upate uelewa zaidi, uweze kupata flow jinsi ya kuendelea. Anaongelea nini maana hili anavyosema ingawa tunaenda katika mwili hatufanyi vita katika kwa jinsi ya mwili. Anasema maana silaha zetu za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Yaani inalifafanua vizuri hii sentensi, inaieleza zaidi. Ndio maana unakuta anaitenga. Na hata kwenye Amplified Bible ukienda, mimi huwa naipenda sana, unakuta ameandika neno and then ameliwekea mabano, analifafanua, analidadavua zaidi ili uweze kupata ile picha ya lile neno lililotangulia maana yake ni nini. Ndio maana unakuta wameitenga, yani kuleta nani zaidi, kuleta msisitizo au ufafanuzi zaidi, tukiangusha mawazo na kitu kilichojiinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Mimi ndivyo ninavyoelewa.
Amen, amen. Asante sana kwa jibu zuri. Karibuni mwingine mwenye jibu. Karibuni, karibuni. Asante dada Sofia kwa swali zuri kabisa. Karibuni, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu mchungaji Nasua, karibu
Amen. Ya hilo swali ambalo ameuliza dada Sofia ni swali ambalo nadhani kwenye chuo chetu cha Biblia lilishajibiwa sana, na nadhani pengine hata mwenyewe dada Sofia ameuliza kwa niaba ya wengine, lakini nadhani kwa kuhudhuria kwake chuo alikuwa amekutana na hicho kitu.
Sofia.
Ukiona mahali wameweka mabano, mara nyingi hayo ni maneno ambayo mwandishi ameyaongeza. Ni maneno ambayo mwandishi ameyaongeza ili aweze kuleta maana kwa msomaji wa wakati huu tulionao. Kuna maneno mengine yametumika, mwandishi akiona hili linaweza likasumbua mtu kulielewa, akaliwekea bracket na anaonyesha tu kwamba hili ni haliko kwenye ile original manuscript ile iliyogunduliwa miaka hiyo ya nyuma. Wanaonyesha hicho kipengele hapo hakikuwepo, hicho ni kama kimeongezwa, kwa sababu na mahali pengine wameongeza chapter nzima, kama kwenye kitabu cha Marko nadhani chapter mbili za mwisho zimeongezewa, hazikuwepo kwenye ile original manuscript ambayo ilikuwa imegundulika. Kwa hiyo lakini waandishi wanajaribu, wakiandika wanajaribu kuona okay, ili lete meaning, ngoja tuweke point hii, tuweke kitu kwenye mabracket, lakini wanakuonyesha kabisa hichi hakikuwepo kwenye ile original manuscript, wanakuonyesha kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Asante sana Pastor Absalom, asante sana mwalimu mwingine na dada Sofia pia kwa kuuliza swali zuri kabisa. Vipi, tuko pamoja dada Sofia,
Namuelewa dokta hapo. Napata kitu. Amen, amen. Mungu akubariki.
au unataka kuongezea kidogo ili?
Kwa ufafanuzi ambao dokta amesema kwa sababu mimi ninavyoelewa mabano, yani kitu kikiwa kwenye mabano ina maana kinaelezea kile kile ambacho yani kile cha kwenye, kwa mfano mimi nasema kuwa yani naongea neno alafu kitu kinawekwa kwenye mabano, ina maana ni kile kile nilichoanza kuongea ndo kinaelezewa pale. Lakini sasa ukiangalia kwa mfano ukienda kwenye Mathayo, hiyo Injili ya Mathayo 17:21, alichoanza kuongea juu na kilichofungiwa kwenye mabano hakielezei ule mstari wa juu, ni kitu ambacho kinajitegemea kabisa kwenye 21. Unaona? Sasa kwa maelezo ya dokta napata pointi na mimi pia hapo nafunguka. Lakini ukiniambia kwamba anaelezea mstari wa juu anafafanua kwa mstari wa chini, sidhani kama ni sahihi zaidi, kwa sababu unakuta ule wa juu na wa chini unaelezea vitu viwili tofauti.
Amen. Kwa hiyo sasa umeelewa kwamba mabano sometimes yanafafanua, sometimes yana add kitu kingine.
Yes.
Amen. Amen. Asante sana walimu mnaochangia kujibu swali, asanteni sana. Karibu kwa swali lingine.
Na swali la pili. Swali la pili inatoka kwenye kitabu cha Marko.
Karibu.
Nisome kitabu cha Marko sura ile ya 10 mstari kama sikosei wa 31, ule unaosema mara mia duniani kisha ufalme wa mbinguni. Nadhani tunalifahamu huo mstari. Sasa swali langu mimi linauliza hivi, ni kipimo gani ambacho mimi kinanithibitishia kuwa nimepata mara mia? Kama ni uponyaji nimepokea mara mia, kama ni pengine baraka labda za uzao nimepata mara mia, labda pengine baraka za tuseme labda afya njema, vile ambavyo Mungu ametuahidi ya kwamba ni haki yetu kumiliki na kuvitawala, nimepata mara mia. Sasa kipimo gani mimi ambacho kinanijulisha kuwa sasa hapa nimepata mara mia? Amen.
Amen. Lakini kurudi nyuma katika swali lako hapo, Yesu alikuwa anazungumza reward kwa watu gani kwanza na reward ya namna gani? Kwa sababu labda vitu vilivyoahidiwa sio vitu alivyokuwa anazungumzia Yesu.
Ndio maana nimeuliza mwalimu nani kiongozi. Kwa hiyo kama
Karibuni, karibuni tujibu swali. Karibuni, karibuni. Anauliza atajuaje kama Mungu ametekeleza wajibu wake wa kujibu kutekeleza ahadi yake ya kusema kwamba utapata mara mia duniani. Yeye atajuaje kama kweli invoice yake imelipwa yote? Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu.
Asante sana kaka Allan, Mungu akubariki sana, kazi yako ni njema.
Amen, amen. Tubarikiwe wote.
Amen. Nitajaribu kujibu tu swali la Sofia na niko mahali kwenye kelele, nitajaribu tu kama vile ambavyo tunaamini Mungu kwamba anaweza akakubariki, anaweza akakuzidishia, anaweza kukufanyia jambo, ndivyo hivyo hivyo tunaamini kwamba tutapokea mara mia hapa na duniani na mbinguni ufalme wa Mungu, kwa sababu kama ukiamini kule kwingine, sidhani kama utakuja kuquestion hapa ni kwa namna gani. Amen.
Amen, amen.
Na baraka za Mungu zinapokelewa kwa imani. Inaambiwa pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kila mjiaye lazima aamini yupo na anawariwadi wale wanamtafuta. Kwa hiyo kama tunavyoamini hivyo hivyo na baraka zake, ndivyo ambavyo tunaamini kwamba tunapokea. Amen.
Dada Pude, ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Dada Sofia ameuliza kwamba yani Yesu alivyozungumza kwamba ukiacha vyote na kunifuata utapokea mara mia duniani na mara mia na baadaye ufalme wa mbinguni. Yesu lake atajuaje kama alichopata ni 100 au 30 au 40 au 50? Amen.
perfect. Na kwa kuongezea tu, yani kwa mfano nilikuwa ninaomba uponyaji, labda pengine nilikuwa labda nina kisukari, nilikuwa nina blood, nina BP labda ya kupanda au ya kushuka, au nilikuwa pengine naumwa skin disease, nimeomba nimepata uponyaji. Sasa nitajuaje ule uponyaji mara mia Mungu amenipa? Nitajuaje? Kipimo gani? Yeah.
Kwa kutusaidia Dada Sofia, ungetutajia mstari wa Marko, ni Marko ngapi na
Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
karibu.
Amina. Mimi kwa uelewa wangu, Mungu anasema kwamba neno lake ni kweli na amina.
Asili ya mwanadamu ni kumwabudu Mungu, na unapomwabudu Mungu katika roho na kweli, utakatifu unakuwa ndani yetu, na katika utakatifu kuna kuzidishwa. Yaani kama umesimama na Mungu kweli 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 kweli, kuna vitu hautaomba. Hautaomba afya, afya itakuwa ni sehemu ya maisha yako. Hautaomba mali, mali zitaletwa. Yaani hata neno lake linasema kwamba atakupa miisho ya dunia na wafalme wakutumikie. Yaani tunapoishi katika utakatifu na kumjua Mungu, amesema kwamba tutafute ufalme wake na haki yake na yote tutazidishiwa. Ukiona kwamba kuna upungufu, unapungukiwa pesa, unapungukiwa afya, unapungukiwa hiki na hiki na hiki, ina maana bado haujawa sawasawa na Mungu. Mtu anayekaa sawasawa na Mungu, vyote tunazidishiwa, unakuwa hupungukiwi na kitu, hupungukiwi. Mfano, mimi kuna mtu ambaye namfahamu sana, ni mtu ambaye kwanza elimu hana, lakini alimtafuta Mungu kwa moyo wake wote wote na kuishi katika utakatifu, na sasa hivi hapungukiwi na chochote. Na nimekaa chini yake nikafundishwa naye, na akawa ananiambia, anasema kabisa, jamani, yani mimi nikiendaga hospitali mpaka madaktari wanashangaa kila wanachopima, yani kinakuwa ni zaidi ya mara 100, yani ni kama ni hiki, anakuambia mimi sijui, sijawahi malaria, sikumbuki, sijui mafua, sijui nini, sikumbuki. Kwa hiyo unapokaa katika utakatifu, Mungu anazidisha vyote. Wacha tu afya, amani, kila kitu Mungu anakupa, kwa sababu ndani ya utakatifu hakuna majuto, hakuna kuhangaika, hakuna dhiki, hakuna kitu chochote. Kwa hiyo tunachotakiwa tu kweli ni kuishi sawasawa na neno la Mungu, na wala hatuta struggle. Kuna vitu vingine tunaomba hatutakiwi hata kuomba kama watu ambao tunamjua Mungu. Mi hivyo ndo ninavyoelewa.
Asante sana Mama Anet Kapangalamuna, kama niko sahihi mchungaji.
Amen.
Na tumeshamaliza theluthi ya kwanza, tumebakiwa na theluthi mbili, na swali nafikiri inahitaji kuendelea. Karibuni, karibuni tujibu, na sina access ya majina, kwa hiyo naomba mjitambulishe. Karibuni, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Melissa nafaa kutoka Texas. Nitajaribisha sio really kulijibu, maybe kuexpand hilo swali kwa sababu when it comes to God, kwa mfano kuna mstari kwenye Biblia nafikiri huko Second Peter unasema kwamba God timing, God could be like 1,000 years for human as stated in the Bible verses 3, Second Peter 3-8, kwamba wewe unaweza tukahesabu miaka 100 kwa sisi binadamu chini ya jua, ambayo hiyo could be one day for God.
Amen.
Na unaweza ukawa unasogea tu kwenye point ambayo either ikakukwaza wewe au kwa mkwaza Mungu kuhesabu nani blessings anazokupa, kwamba kwa sababu amesema mara 100, mara 100 ya kwako might be 200 kwake, au mara 100 ya Mungu could be 10,000 kwako. So I don't think we can do literally kuhesabu kwamba mara 100 unaihesabuje au unaiwekaje, kwa sababu kwa kweli kila mtu akifungua line hapa akakwambia ni kwa jinsi gani amekuwa blessed, mara 100 doesn't count. It could be 10 times that. Kwa hiyo mimi ninaiona katika engo hiyo kwamba muda wa Mungu, wakati wa Mungu na baraka za Mungu, we cannot count them. Like you cannot put a number on it. Amen.
Amen, amen. Mstari gani umesoma? Second Peter, waraka wa pili wa Petro
Wa Petro 3:8.
3:8. Okay. Karibuni wengine, asante kwa changizo lako, asante kwa kuchangia, asante. Nafikiri umejibu kuliko ulivyosema una expand swali. Karibuni, karibuni. Utajuaje kama 100% kwamba mara 100 imefika? Let's say, ngoja nimuongezee hapo dada Sofia. Wakati anasubiri hizo 100 akaumwa. Je, huko kuumwa pia ni pati ya ile 100 alizoahidi Mungu?
Asante sana kaka.
Amen, amen. Karibuni, karibuni. Swali zuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu
Amen.
Amen, amen. Karibu aliyezungumza nyuma, kafu tena mchungaji. Mchungaji atakuwa wa pili.
Amen.
Karibu.
Amina, asante. Mungu akubariki. Asante sana mtumishi. Ni dada Mercy hapa kutoka Connecticut. Nitajaribu na mimi pia. Ninafikiri maneno ya Mungu katika kubariki dada Nisa amejibu vizuri sana. Labda nikuongezea katika hapo, endeni ukaumwa. Maneno ya Mungu yanatuambia kwamba yuko pamoja nasi, na tujue ya kwamba kwa Mungu sio tambarare. Ni kwamba ndio unaweza ukapitia, anaweza akakubariki na ukaumwa au ukapata chochote. Kumbuka kwamba baraka za Mungu hazishii kwako tu, ni generation to generation. Anaweza akakubariki leo ukafariki, watoto wako watabarikiwa, wajukuu wako watabarikiwa katika baraka hizo hizo alizokubariki. Ndio maana inasema maradufu au mara mia, inaweza kusema kwamba baraka za Mungu zinaendelea kizazi hata kizazi. Ndio maana yake hiyo kwamba unaweza ukaumwa ukafa, lakini kama Mungu amekubariki na baraka zipo, zitaendelea kwa watoto wako, kwa wajukuu na watukuu, maana tumeambiwa uaminifu wa Mungu mpaka kizazi cha 4. Amen.
Amen, amen, amen. Asante dada Mese kwa jibu zuri. Karibu mchungaji Nasua.
Amen. Nilikuwa nataka kuchangia hapo kusema kama mtu hujadai hizo baraka mara mia, je, umeweza kufanya kile ambacho kitamsababisha Mungu akubariki mara mia? Kwa sababu huo mstari
Amen.
unaanza pale, mtu yote atakayenitumikia atamwacha baba yake, mama yake, watoto wake, na hata nafsi yake mwenyewe akaikana, aweze kuikana. Huyo sasa ndo anakuja kwenye baraka huko, atapata mara mia, atapata mara mia hapa duniani na uzima milele huko wazi. Kwa hiyo je, huyu mtu mpaka afike mahali pa kudemandi baraka mara mia, je, kweli ameshafanya kitu cha kumfanya Mungu kuja kuziachilia hizo baraka mara mia? Kwa sababu
Amen, amen.
Paulo mwenyewe anasema mimi jamani nawahubiria, lakini najiangalia pia sio wa kukataliwa mwishoni. Unaona hiyo anafanya, lakini anaweka akiba. Sasa ukiangalia kwa Wakristo wetu wengi tulionao kwa miaka ya sasa hivi, unaweza kukuta hiyo demand tunaweza tukashindwa kumuuliza Mungu kwa sababu ana mambo mengi sana. Kwa hiyo ni kweli Mungu ameahidi hivyo, lakini hata tukiamua kulichukulia kama lilivyo hivyo hivyo mara mia, utaijuaje? Kwanza huyu mtu ameshaweza kufanya hiyo ambayo itamfanya Mungu sasa akulipe mara mia? Labda hilo ndio swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Kabla mtumishi sijakupa nafasi, da Sofia, ulisema ni Marko ngapi ili watu waweze kujisomea wajue Yesu alikuwa anazungumza nini na vile vile waweze kujibu kwa usahihi.
Amen, amen. Marko 10 mstari wa Marko 10 mstari wa 20 na mstari wa 29 mpaka 30, mstari wa 30.
Amen, amen. Karibu mtumishi, Marko 10 mstari wa 30.
Amina, asante. Mimi tena dada Mercy hapo hapo kwa baba mchungaji, nataka kidogo labda niweke challenge kidogo hapo. Kama ni hivyo kwamba ni kitu gani umefanya mpaka Mungu akubariki mara mia, lile neema, lile neno la kwamba ni kwa neema, si kwa matendo yetu, linasimama wapi katika hilo? Kwa sababu maneno ya Mungu yanatuambia kwamba ni kwa neema ya Mungu, si kwa sababu ya matendo yetu. Ina maana Mungu atazami matendo. Ndio ni vizuri kutenda matendo mema kwa Mungu, kumtendea Mungu mema ndio ni vizuri, lakini Mungu anatuambia kwamba si kwa matendo yetu, bali ni kwa neema yake. Ina maana neema yake ndio inayotubariki, si matendo yetu. Sijui hapo kidogo baba mchungaji, labda kuweza ili watu tusichanganyikiwe zaidi.
Wakati mchungaji anaenda kujibu, Damesi pia ningeomba Bwana asifiwe.
Bwana Yesu.
Wakati mchungaji anakuja kujibu, Damesi pia ningekuomba ukasoma mstari ambao ni Marko 10 mstari wa 30. Karibu mchungaji.
Samahani kwanza kaka Ale, ni kabla ya mchungaji hicho kipengele ambacho Messi amekiongeza, ngoja nimsaidie hapo Messi kidogo, ya kwamba hizi baraka, unajua hata mimi nilivyokuwa nimeuliza hili swali nitegemea watu tungeona hiyo point ambayo mchungaji ameisema ya kwamba ili nibarikiwe mara 100 lazima kuna kitu mimi nijikane na niache. Unaona, na Biblia ina kanuni na taratibu katika kupata mara 100. Kuna kitu ambacho kule juu wanafunzi walikifanya, ndio Yesu akawaahidi pale mara 100. Kwa hiyo hiyo hoja ya mchungaji aliyoisema nadhani ingekuwa yani nadhani ndio ingeingia kwenye mjadala pia. Kuna cha kuacha pale alafu niweze kupata mara 100. Amen.
Amen, amen. Karibu mchungaji.
Ni kweli. Kwanza nirudi kwenye swali la dada Sofia, alafu nitakwenda kuchangia kwa dada Mese. Ni kweli mitume walikuja na swali na Yesu alikuwa anajibu swali. Walimwambia Yesu, tumeacha vitu vyote, tumeamua kukufuata wewe, tutapata nini basi? Ilikuwa ni swali ambalo ni zuri kujua, je, tunapata nini kwa kukufuata wewe? Lakini walisema tumeacha vitu vyote. Na kweli unaona mitume waliacha vitu vyote, waliacha biashara zao, waliacha kazi zao, maisha yao ya kifamilia yalibadilika, waliamua kujikomiti kwa kumfuata Yesu. Kwa hiyo walikuwa na ujasiri wa kuuliza tumeacha vitu vyote, na kweli Yesu alisema ameacha vitu vyote, tumekufuata wewe, tutapata nini? Ndio pale Yesu akawajibu, mtu yeyote aliacha kitu chochote kwa ajili yangu atapata mara mia hapa duniani na uzima milele utakuwa wazi juu yake. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Yesu alikuwa anajibu.
Kibabati cha hapa.
Kwa dada Mese amezungumzia swala la neema, na neema ni kati ya vitu ambavyo kwenye maisha ya Ukristo tumekichanganya sana. Watu wengi wanafikiri kwa sababu neema ya Kristo imefunguliwa, basi kila mtu anaweza akafanya vitu labda kwa staili yake, lakini kumbe ile neema kulingana na ule waraka wa Mtume Paulo kwa Yuda, nadhani kama waraka wa Yuda, neema inatufundisha kukataa ubaya na kuachana na dunia na mambo yake ili tuweze kuyafanya mambo ya Mungu. Kwa hiyo neema inatusaidia kujitenga na mambo yote ya dunia, lakini ile neema inatusaidia sisi kufanya mambo ya Mungu kama Mungu anavyotaka. Ndio maana grace inatusaidia kufanya mambo ya Mungu tunavyopaswa kufanya. Sasa watu wengi wanachukulia neema kama ni mlango wa excuse fulani, lakini neema inakusaidia kufanya vitu kama Mungu anavyotaka. Ndio maana anasema neema ya Kristo imefunuliwa, nayo inatufundisha kukataa dunia, kujitenga na dunia na ubaya wake wote. Unaona, hii ndio kazi ya neema. Kwa hiyo unaweza ukatumika vizuri chini ya neema. Kwa hiyo neema inatufundisha kuwa wachapakazi zaidi, sio kuwa walegevu, kuwa wachapakazi zaidi. Na ndio maana Yesu alikuwa na ujasiri wa kusema Baba yangu wa mbinguni hata sasa anafanya kazi, akiwa anategemea watu wote ambao wameokolewa kwa neema watakwenda na spidi ya kufanya kazi kama Yesu anavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mchango wangu.
Amen.
Amen, amen, amen. Da Sofia, tuko pamoja.
Bwana asifiwe.
Karibu mtumishi Jerry, karibu.
Amen.
Amen, amen. Yeah, nimefurahi kwanza maswali kwenda vizuri kwa kweli, na Brother Allen, you're doing a wonderful job. Inanifurahisha kweli kweli kuweza kuingia kujaribisha kuchangia kwa siku ya leo. Alichozungumza mchungaji na alichozungumza dada Mese, swali lile la awali tunaweka mabano katika Biblia na kadhalika, alizungumza kwamba yanakuwa yameongezwa na watu ambao wanatoa another print, right?
Karibu.
Kwamba wanatoa tamko ambao wanachukua maandiko yale ya zamani wanaweka katika Biblia tunaita ya leo, whatever leo means, na ili iweze kueleweka, wale ile timu ambayo wameandaa kutoa ile kopi ya Biblia ya muda huo, ama niseme kwa muda huu sasa, wanaangalia wanasema kwamba ili hili andiko liweze ku make sense, hebu ngoja tulielezee kidogo. Sasa ili wasiharibu credit ya maandishi ya zamani, then wanaweka katika mabano ili atakayesoma ajue kwamba aha, hapa waliotoa tamko hili, waliotoa hii kopi, wameamua kuelezea kidogo huu mfano ama hii scripture ili iweze kueleweka. Sasa inakuja katika swali hili la sasa hivi la mara mia. Kwa Kiswahili tunatamka mara mia, lakini ukienda katika version ya Kiingereza, rafiki yangu mtumishi wa Mungu Mama Kajuna anapenda kusoma vitabu vyote Kiingereza na Kiswahili. Nitaanza kuanzia mstari wa 29 katika Marko hiyo hiyo, and then nitakuja 30 ambayo hiyo mara mia ilipo kwa Kiingereza. So 29 anasema, so Jesus answered and said, assuredly I say to you, there's no one who has left house or brother or sisters or father or mother or wife or children or lands for my sake and gospel. Sasa ile mia inakuja hapa, who should not receive a hundredfold now in this time, houses and brothers and sisters and mothers and children and lands with persecution in the age to come eternal life. Sasa pale kwenye mia, chapisho la Kiingereza limesema hundredfold. Hundredfold inamaanisha mia, lakini katika Kiingereza kama katika Kiswahili imeandikwa mara mia. Sasa mtu anaweza akafikiria mara mia, imeandikwa kwa Kiswahili inamaanisha moja, mbili mpaka 100, lakini hundred folds hamaanishi 100. No. Sasa katika translation ya whoever anaandika hii version ya Kiswahili, ile hundred folds imeandikwa mara mia. So tutakuja pale pale ambapo mtu wangu alizungumza hapo awali kwamba hatuwezi kuicount na moja ama mia ya Mungu ni tofauti na sisi. Na Mesha alipita kule mwanzoni akasema kwamba ni baraka ambayo Yesu unaweza ukaihesabu wewe, lakini cha kwanza haitaishia kwako tena kwa kizazi chako, na mimi naweza karudisha nyuma. Inawezekana hata unachokipata wewe hakikuanzia kwako, labda kianza kwa babu yako. Kwa ile hesabu bado iko pale pale. Kumbuka kwamba anazungumza yule aliyeachia na kuifuata. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi Jerry kwa jibu lako zuri, na
Amen. Naweza?
karibu karibu mtumishi.
Oh, okay. Asante sana. Nimehangaika kidogo kwa mute. Jina langu ni Uwezo. Nitatamani kuchangia kidogo kwenye hii swala la mara mia, lakini pia tumeona masuala ya grace hapo na ni namna gani tuna comprehend. Wachangiaji wote naona tupo kama kwenye mwelekeo mmoja, tunakubaliana, lakini nafikiria ili tupate vizuri hii jibu, kwa nini Yesu alilijibu na alikuwa na target nini, tunaweza tukaangalia mtiririko wa before aseme hayo maneno, nini kilikuwepo hapo nyuma, sababu ukiangalia story kubwa sana unakuta kuna jamaa mmoja tajiri alikuwa anaenda kumuuliza Yesu hayo maswali, na ukifuatilia majibu ya Yesu aliyokuwa anampa, alikuwa anataka amuondoe mentality yake ya kuweka utajiri mbele instead of Mungu. Ko ndio maana alipokuja pale mwishoni akasema ukiacha vyote, na kweli kama mchungaji alivyosema, baadaye ukiangalia nyuma zaidi au mbele mbele kidogo utakuta wanafunzi wa Yesu wakaanza kuuliza like, tumeacha kila kitu, like kwako tunapata nini? Like tumeacha familia, tumeacha hiki na hiki, but kwako tunapata nini? Na hapa ukiangalia amesema mara mia duniani na kisha uzima wa milele. Sidhani kama Mungu alikuwa anamaanisha 100% material things or the things that we desire. I think it goes beyond what we desire. I think it goes more than I want you to give me a good job or ninaumwa sasa nipe uponyaji. I think it's more than that, kwa sababu tunaangalia ukiwa kwa Kristo unapata nini ndani ya Kristo.
So hawa watu ukianza kuangalia kama kina wanafunzi wa Yesu wameacha familia zao, wameacha nini, wamerudi kule kwa Yesu, wamekuja kwa Yesu, wamepata new family, new relationship. And then kitu kikubwa sana ambacho kinapatikana kwa Yesu ni ile fulfillment ya maisha. Fulfillment ya maisha I think inaenda zaidi ya material stuff ambavyo tunapendelea sana. Na nitatamani sana pia kuchangia kwenye upande wa neema. Ni ukweli kabisa kwamba chochote tunachokipata ndani ya Yesu au wokovu specifically tunaopata kwa Yesu, tunaopata kwa neema. Hakuna action yoyote tunayoifanya zaidi ya kumwamini Yesu. That is the only thing ambayo tunaifanya, ni ile kuwa na imani kwa Yesu kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Now yale matendo ni result ya wokovu, na any benefits ambazo tunazipata kwenye wokovu hatuzipati kwa sababu tumefanya vyema. Like hatufanyi, like siendi kanisani ili mwisho wa siku nikiumwa nimwambie Yesu nilienda kanisani, so you have to heal me. Au sitoi sadaka hii specifically kwamba nikibanwa, like God you have to because I did this. In other words, tunakuwa tume earn kile kitu, yani tumekitafuta sisi wenyewe. But tunaenda kanisani because we want to know more God so we can be Christ-like every day, kwa sababu tunakuwa kila siku ili tukulie wokovu au tukue tuwe kama Yesu. Na pia tunatoa si kwa sababu tunataka Mungu atubariki. Of course baraka zitakuja, but what is the intention ya kutoa? Tunatoa as the response for what God has done to us, kwa sababu hatuwezi tukamuovertoa God, like tukamu outgive, I mean hatuwezi tukamu outgive God. So yeye ametoa kwanza, na alichokitoa ni cha thamani kuliko hata tunachoweza kukitoa. So hatufanyi vile ili kind of kumbribe Mungu ili afanye something, but tunatoa as a response kwa kile ambacho Mungu amekifanya. So kila kitu tunachokipata ni neema, matendo mazuri na the changes, transformation ambayo inatokea ni baada ya kupata ule wokovu. Roho Mtakatifu anazidi kutusaidia kila kitu, kila siku, I mean, and then tunaendelea kubadilika, tunaendelea kubadilika, tunaendelea kuwa watu wazuri, tunaendelea kuishi kama Kristo, kwa sababu ule wokovu ndio unaotufanya hivyo. Ila hatufanyi good stuff ili tuupate wokovu, au hatufanyi good stuff ili tumbribe Mungu afanye kitu fulani. Though now in life there are principles. Those principles tukizifuata, obvious ni mtu yoyote ule aliyoko duniani ambaye ameokoka hajaokoka, akifuata zile principles za kidunia atafanikiwa kwenye mambo mengine ya kawaida. Mtu ambaye ana discipline kwenye biashara atafanya biashara, atafanikiwa. Mtu ambaye ameokoka au hajaokoka akifuata principles atafanikiwa. So kuna zile principles ambazo zipo kwenye maisha, tutafuata challenge, tutazipata challenge. But advantage now ya mtu ambaye ameokoka, tukipita kwenye challenge, we are not alone. God is with us. Na ndio maana unakuta mtu unaumwa, Mungu ana provide jamii, unafanya hiki, unakuta Mungu ana provide hiki. So those challenges, we will go through challenges as a human being. But the advantage ya kuwa na Yesu ni kwamba when you go through those moments, you are not alone. Mungu yuko pamoja na wewe, au Mungu yuko pamoja na sisi. Nitaka nichangie hivyo. Mungu awabariki.
Asante sana mtumishi Uwezo kwa jibu lako zuri, na hata ukiangalia habari ya material ni kwamba baada ya Yesu kujibu hivyo, nani Stefano alikutana na kifo na akaiacha familia yake akiwa kijana kabisa. Kwa hiyo swala la material au kutoumwa na kifo vina havi make sense kama Yesu alikuwa anazungumzia hivyo vitu. Amen, amen. Karibuni tuendelee kuuliza maswali. Tuna theluthi moja ya mwisho imebaki. Karibuni watumishi, jitambulisheni. Sina access na majina, jitambulisheni. Karibuni.
Lakini mtumishi, umesahau kabisa kama nimeridhika na majibu au la.
Yes, okay, asante kwa kunikumbusha. Umeridhika na majibu? Karibu mtumishi, karibu Sofia.
Amen, amen, amen. Majibu mazuri. Mungu awabariki sana sana. Amen.
Amen, amen. Asante sana kwa swali, umesaidia tumepata ufafanuzi mkubwa sana. Karibuni watumishi, uliza swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Jitambulishe mtumishi.
Amina. Naitwa Dada Mercy, natokea hapa Connecticut. Nitauliza swali kutoka katika Yohana mstari wa 6. Nitasoma kuanzia mstari wa 53 mpaka wa 55, lakini swali langu liko katika mstari wa 54. Maneno ya Mungu yanasema, basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wangu, mwili wake mwana wa Adamu, na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Swali langu linakuja kwamba ule mstari wa 54 kwamba aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo hii siku ya mwisho ambayo atamfufua ndo siku ile ambayo wote tunasema kwamba mtu akifa anakutana naye mawinguni, na hapa anakuwa na maana gani kwamba yule anayeula mwili wake na kuinywa damu yake, yeye anao uzima wa milele na atamfufua siku ya mwisho? Sababu tunajua kabisa njia ya kwenda kwa Yesu ni wokovu. Sasa hapa ana maana gani? Ndio swali langu liko hapo. Amen.
Amen, amen. Dada Mesi anauliza swali kutoka Yohana 6 mstari wa 53, lakini swali limeegemea mstari wa 54. Ana maana gani aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu nitamfufua siku ya mwisho? Ni sawa sana ile kukutana mawinguni au? Karibuni, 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 karibuni. Naona leo maswali yote yametoka katika Biblia, sio maswali ya kufikirika au ya kunani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu Mwalimu Josephine kutoka Houston, Texas.
Ya, asante.
Karibu.
Ya, asante sana. Mimi kwa ufahamu wangu kwamba anavyosema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, kwa sababu tunajua kabisa mwili wa Yesu ni neno na damu ya Yesu mara nyingi inahusika katika toba na msamaha. Kwa hiyo bila kuwa katika neno la Kristo na toba hauwezi kuwa katika ufalme, yaani ufalme wa Mungu ule uzima wa milele hautaushiriki. Kwa kushiriki kwako katika ufalme wa Mungu lazima ukae katika neno la Mungu pamoja na toba ambao ndio mwili wa Kristo, ambao ndio hiyo chakula chake, yani sababu mwili wa Yesu mwenyewe ndio chakula cha uzima. Kwa lazima yaani hauwezi kuuliza, ndipo hapo utakapourithi ufalme wa mbinguni, kwamba yani ni lugha ya mafumbo. Nadhani katika hizo nasema lugha za Biblia kuna lugha nyingi, nadhani katika hizo miongoni mwa lugha za mafumbo katika kufikisha ujumbe, lakini ni kama usipoishi katika toba na usipoishi katika neno huwezi kuona ufalme wa Mungu. Na obvious Mkristo usipokaa katika neno na toba, mbingu unaweza usiione. Mimi kwa uelewa wangu ndio ninavyoelewa. Amen.
Amen, amen. Asante sana Mwalimu Josephine kwa uelewa wako. Amen, amen. Karibuni mwingine, changia, jibu swali. Karibu, karibuni, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu mtumishi.
Amin. Amin. Nataka kukumbushia swali langu liko pale kwamba nitamfufua siku ya mwisho. Naelewa kwamba mwili ni neno la Mungu, damu ni utakaso wa damu yake. Pale aliposema kwamba anao uzima wa milele, alafu akaongezea kwamba na nitamfufua siku ya mwisho. Na katika tukijifunza hapa kwamba tunajua kuna ile kwamba Yesu atakapokuja atawafufua wale waliokufa kwanza, atawalaki mawinguni, alafu walio wazima watanyakuliwa.
Sasa mimi nataka kujua huu ufufuo hapa ambao nitawafufua siku ya mwisho kwa kula, kwa sababu ukilijua neno la Mungu ukaishi maisha ya toba, kwamba ina maana kwamba huko sawa kufufuliwa siku ya mwisho. Yaani inakuwa haiko kwenye ile kwamba kumkiri Yesu kwa kinywa chako unakiri, moyoni unaamini, unapata wokovu, kwa sababu ndivyo tunavyofundishwa kwamba njia ni hiyo ya wokovu ya kuweza kwenda mbinguni. Kama umeokoka unaenda mbinguni. Ina maana huyu analiamini neno lake na kuishi maisha ya toba. Hapa ilivyosema ya kwamba atamfufua siku ya mwisho, hii ina maana gani? Ni sawasawa na kukiri au hii iko tofauti? Ndio swali langu liko hapa.
Amen, amen. Karibuni, karibuni. Swali imetolewa ufafanuzi kwa mara ya pili. Karibuni, karibuni, nitamfufua siku ya mwisho. Karibuni, karibuni. Ni kutoka katika Injili ya Yohana, kitabu cha Yohana 6 kuanzia mstari wa 53 na swali inatokea katika mstari wa 54. Yesu anaposema kwamba aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu nitamfufua siku ya mwisho. Na kusisitiza huu mstari pia kwamba hata dadake Lazaro aliuliza kwamba najua kwamba utamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo kwamba hii ni statement ambayo Yesu ameipa uzito kwamba atamfufua siku ya mwisho, yani au atakufufua siku ya mwisho, au atanifufua siku ya mwisho. Ni kitu gani? Amen. Karibuni. Karibuni watumishi, hadi ya maana kabisa hiyo, nitamfufua siku ya mwisho.
Yeah, nitajaribu kuchangia kidogo.
Karibu, karibu mtumishi.
Yeah, na Biblia inapozungumzia the last day, muda mwingine inazungumzia, oh, naitwa Uwezo.
Ungejitambulisha mtumishi? Hujajitambulisha? Uwezo. Okay, karibu mtumishi Uwezo.
Naitwa Uwezo. Amen.
Yeah, wa Dallas.
Yes, ni wa Dallas.
Amen.
Biblia inavyozungumzia last day, inaweza ikawa inazungumzia katika mafungu mawili au matatu. Ya kwanza inazungumzia those last days ambazo zilianza wakati Yesu amefika, na pia zinaweza zikawa zinazungumzia nyakati hizi za mwisho ambazo ni nyakati za kanisa, lakini pia inaweza ikawa inazungumzia siku za mwisho ambayo ni siku ya mwisho ambayo kutakuwa na full realization ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo na hapa Yesu alikuwa anazungumzia katika kile ambacho anaenda kukifanya. Ukiangalia Yesu hapa alikuwa anaenda kwa ajili ya kifo. Alikuwa anaenda kuwa yeye ndio sadaka inayokwenda kutolewa ili sisi wanadamu watakaomwamini wapate uzima. Now alikuwa, naweza ninavyoliangalia naona lina maana zaidi ya mfufuo wa kimwili, kwa sababu ukiangalia history ya mwanadamu pindi alipotenda dhambi akawa amekufa kwa namna moja au nyingine, kwa maana ya the spirit haina ushirikiano na Mungu, haina relationship na Mungu, na kwa namna hiyo mwanadamu alikuwa amekufa in the sense that haishi maisha ambayo Mungu aliintend huyu mwanadamu aishi. Na pindi Yesu alipokuja sasa, amekuja sasa anaonyesha kwamba mwanadamu kamili inabidi uishi kama mimi ninavyoishi, lakini pia nimekuja ili nikukomboe mwanadamu, na nimekuja ili uwe na uzima na kisha unao tele. Na Yesu anaposema sasa hapa kwamba yoyote ambaye hatakubali kula, nafikiri muuliza swali ameeleza vizuri, anaelewa kila kitu kwamba ni msamaha wa dhambi, lakini pia ni ufufuo ambao unakuja.
Na ufufuo unaomaanishwa ni ufufuo ndani ya roho zetu, kwa maana ya kwamba tunauhuisha ule restoration inatokea relationship na Mungu, and then tunaanza kuishi ile intended life ambayo Mungu alikuwa anataka tuishi. So it might be huu ufufuo ambao anaozungumzia kwamba nikija ambaye ataniamini ataanza kuexperience eternal life now. Tunapata glimpse za eternal life, uzima wa milele, na tutapata glimpse za kuwa za mbinguni. Tunaanza kuonja mbingu tukiwa duniani, tunaanza kuonja huu uzima wa milele tukiwa duniani kwa kupata zile benefits za kuwa na Yesu. Kwa hiyo at the end of the day now tutafufuliwa pamoja naye kwenye hiyo siku ya mwisho, kama tunavyoelewa neno linavyosema, tutafufuliwa pamoja naye. Vyote hivyo viko included there. So I think kwenye hii context, nikijaribu kuangalia nyuma mazungumzo aliyokuwa wanayafanya baada ya kuwalisha wale watu, kulisha maelfu mikate hiyo na nini, alikuwa anazungumzia ufufuo wa maisha ya sasa na pia na ile full realization, ule ufufuo wa moja kwa moja wa wote kama watakatifu kuwa naye Yesu. I don't know kama ime make sense ninavyoelewa na ninavyoona. Amen.
Amen, amen. Asante mtumishi Uwezo kwa changizo lako, kwa jibu lako zuri. Karibuni, karibuni. Bado ina sound kwamba karibu, karibu Mwalimu Josephine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ya, na mimi kwa kuongezea kidogo, unajua mwanzo wa hii Yesu kuwa mwili kulikuwa chakula ulianzia pale bustanini. Bustanini tulionywa kabisa kwamba mkila tunda la huu mti mtakufa. Kwa hiyo kwamba ilikuwa ni chakula, kwamba alionya kabisa kuhusu chakula kwamba mkila mtakufa, na kilichofanyika wakala, na baada ya kula wakafa. Tunaona kabisa walikufa kabisa kiroho, kuanzia pale mwanadamu alitengana na Mungu, yani tukawa mbali na Mungu, japo jitihada nyingi zilifanyika za damu za wanyama, za wanyama bado, lakini ile hali kwamba ya kufa bado tulikuwa nayo. Sasa Yesu kuonyesha kwamba kile kifo cha mwanzo ambacho kilitokea pale bustanini sasa amekimaliza. Ndio maana akasema sasa narudi na kula chakula upya kama vile ambavyo tulikula mwanzo tukafa. Sasa hivi inabidi tule tena, tutapata huo ufufuo, kwamba yani tule, kwamba hatukwepi. Katika hii wokovu kuna package nyingi, kwa sababu dada Mesa aliuliza pale, je, hii chakula kinaenda na ile apati na ile mambo ya kukiri, kuamini. Katika wokovu package nyingi, unakuta package ya kuamini ipo pale pale, kukiri, lakini mwingine anaweza akasema je, kwa sababu kama mwingine anasema je, usipobatizwa, je, mimi sitaenda mbinguni, je, mimi nisipokiri? Kukiri ni swala la kwanza kabisa, yani kwamba umeamua, umemkubali. Kwa hizi package nyingine zote zinaendelea. Kwa kula nao ni muhimu pia, nao kaiongezea hapo kwamba utafufuliwa, kwa sababu ulishakula chakula ambacho umekufa, kwamba tunaishi katika kifo. Kwa lazima ufufuo, lazima tupate tena chakula kingine ambacho ndio mwili wake, ambao tutapata huo ufufuo. Nashukuru kwa hapo, kwa kweli nimejaribu kuongezea kidogo yani.
Amen, amen. Asante sana Mwalimu Josephine. Karibuni walimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu, karibu.
Amina, amina.
Jitambulishe.
Naomba niweze kusema kidogo katika huo mfano aliotoa dada Josephine kwamba walivyokula lile tunda, kwamba walikula. Nafikiri pale ilitumika lugha ya picha. I don't think kwamba walikula tunda la Isaac wakaenda wakala, kwa sababu maneno ya Mungu yanasemaje? Kinachoingia mwilini, anachokula mtu akimtii mtu unajisi, kinaenda chooni kinatoka, lakini kile kimtokacho mtu. Kwa hiyo sidhani kama walikula tunda kufanya kosa, kwa sababu maneno ya Mungu hayawezi kujipingana yenyewe kwa yenyewe, kwamba kinachomwingia mtu akimtii unajisi, bali kile kimtokacho. Kwa hiyo sidhani kwamba walikula tunda kama dada Joseph alivyosema, ilikuwa ni lugha ya picha tu. Mi nafikiri pale walichokosea ni kwamba hawakuobei wale ambao wasile walitakiwa wasile, lakini ilikuwa tu ni lugha ya picha. Sidhani kama walikula. Nilitaka kuweka hiyo sawa, kwa sababu isije ikacontradict na swali ambayo nimeuliza. Amen.
Amen, amen. Swali linaendelea. Karibuni watumishi, wanafunzi wa University ya Umoja. Dajose pia ni mwanafunzi wa Umoja University.
Karibu walimu pia, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani, mimi nani hapo kuna damese kidogo.
Amen, amen.
Sasa kama ikiwa lugha, unajua hiyo kwamba alichoomba Mungu sio na nani ni najisi, ndio maana ya mambo yameenda, Agano la Kale limekwenda kama kukamilishwa. Ndio maana ukisoma Agano Jipya limekuwa kama linakamilishwa ukamilifu wa ile Agano la Kale. Ukienda nyuma huku, sio hii tunda tu mwanzo. Kumbuka katika Walawi kuna vitu vingi ambavyo vilikatazwa wasile, nao utasema ni lugha ya picha. Unaona kuna vitu vingi sana vilikatazwa visiliwe, ilikuwa ni vitu vimekatazwa, ni vitu vimekatazwa kwamba usile kama hivi nguruwe alikuwa amekataza usile, sijui samaki wasio na magamba. Lakini Agano la Kale kuna ukamilisho wa baadhi ya vitu, ndio maana Agano Jipya ni ukamilifu. Agano la Kale kuna vitu vingi vilikatazwa, lakini Agano Jipya Yesu akajaribu kuviweka vipya. Sasa hapo unaona kama pia kama kuna confusion kidogo, pengine mwingine atakuja kunisaidia kidogo kwamba ni lugha ya picha, lakini kuna vyakula pia vingine vilivyokatazwa.
Yeah.
Hiyo unaposema lugha ya picha.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kwa hiyo huko tusiende kwa sababu ya muda wetu, turudi pale pale kwamba Yesu alimaanisha nini anaposema kwamba nitakufufua siku ya mwisho. Amen. Ni ufufuo upi? Ule wa kupaa mbinguni, wa kutoka kaburini, au wa namna gani? Karibuni. Tuna dakika chini ya 15. Karibuni, karibuni, karibuni jamani. Yohana 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Jitambulishe mama.
Mimi naitwa Naomi, niko Kansas hapa. Nina angalia hili swali, alisoma swali lake huyu aliyeuliza amependa sana abezi hapa. Je, aulaye mwili wangu asema siku asema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Sasa yeye anauliza huo mwisho ni mwisho ule wa mwisho wa dunia ya siku zote tunaojua au ni mwisho upi, kama sikosei. Lakini nilivyosoma pia ninaona kwamba tuna ni uzima katika roho zetu. Hebu tusome mstari wa 60 mara moja tuone picha. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, waliposikia hayo maneno sasa walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mumwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikuwako kwanza? 63. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Naungana na yule pia mtumishi aliyechangia mara ya kwanza, sema maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Ina maana alikuwa anaambia maneno ya uzima. Ndio maana wanafunzi ukiendelea huku mbele, wao walitafsiri kwa mwili kimwili, na wengi walimegeka kwa sababu wasema mtu utakulaje mwili wa mtu? Kwa hiyo hao hawakujua kwamba ni maneno ya kiroho anawaambia. Asema maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima, lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo. Kwa hiyo ukiendelea huko mbele unakuta. Kwa hiyo ni maneno aliyokuwa anayasema Yesu na alivyokuwa anatamka ni maneno katika roho, anavyosema kwamba hii siku ya kumfufua, siku ya mwisho, picha ninayoiona ufufuo wa ndani ya mtu, ndani ya roho yake, katikati ya jinsi ambavyo utakavyoendelea la neno la Mungu, kuendelea hatua kwa hatua moyoni, ndani yako, ndani unapata ufufuo. Maana hapa unapata majibu ambayo Yesu alikuwa anasema na hawa wanafunzi wake ambao walishindwa kuelewa. Sasa ninapata nisije nikasema kitu ambacho ninapata kuangalia huu ufufuo wa mwisho aliousema, nami nimejiuliza, nimeweka hapo swali question mark, lakini kwa sababu maswali yanavyoulizwa, ndio maana Bible study ni kitu kizuri.
Ni kitu, ni mwanzo wa kuendelea kusoma ili tuweze kupata mwanga, kwa sababu ni kama ni assignment. Wanaweza wakajibu na wanajibu vizuri, lakini ni vizuri pia tuendelee kuyaangalia tupate kujua kwamba hii siku ya mwisho nitamfufua siku ya mwisho, the end of, hii siku ya mwisho ni lini, ni mwisho upi? Lakini nimeona ni maneno ambayo yanasemewa katika roho, mioyo yetu, tupate uzima ndani ya mioyo yetu. Amen.
Asante sana Mchungaji Naomi, asante sana kwa jibu zuri. Tuna dakika chini ya 5. Swali moja. Oh, mtumishi umeridhika na majibu?
Kaka Jimmy, asante, lakini bado kwa sababu sijapata jibu kamili kwamba huu ufufuo wa mwisho ndo ule wa mwisho au kwa sababu naelewa hata mama Naomi alivyosema, naelewa kabisa kwamba kwenye roho zetu, kwa sababu kuliamini neno ndo unapata uzima wa milele na kulijua neno, lakini pale alipoongezea kwamba nitamfufua siku ya mwisho, ndo nitaka kujua hiyo siku ya mwisho ni ipi. Hapo ndo bado swali lilipo, labda tuendelee kulifafanulia kwa Bible study nyingine, labda tutaweza kupata jibu kutoka kwa wachungaji na maprofesa na watu wengine,
Kabisa
Yeah.
labda yeah, amen.
tutalipata.
Kabisa kabisa Dames, kwa sababu
Roho Mtakatifu ni nini?
hata ukiendelea uko mbele kwamba Martha aliuliza kwamba nani, najua kwamba atafufuka ni Lazaro siku ya mwisho, lakini Yesu akaonyesha kwamba ufufuo huu sio nitakamfufua sasa hivi, sio wa siku ya mwisho huu, yani utaona utukufu wa Mungu, yani kwamba pamoja na Lazaro kufufuka bado atasubiri ufufuko mwingine ambao wa siku ya mwisho ambao umeandikwa hapa, ambao according to Martha kwamba yeye alitegemea kwamba kakaangu kashakufa, lakini Yesu aliahidi kwamba atamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo akutegemea kwamba ufufuo ni wa siku ile, akamwambia kabisa najua kwamba atafufuka siku ya mwisho. Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba sio that time kwamba yani ni kama inaonyesha kama vile kwamba tarehe ya mbeleni kwamba atafufuliwa, alivyoelewa Martha wakati Yesu anaenda kumfufua Lazaro siku ile, alikuwa Martha kabisa anamwambia kabisa kwamba najua atafufuka siku ya mwisho, lakini Yesu akamwambia utauona utukufu wa Mungu leo, yani sio ile nani ufufuo huo tunausubiri. Kwa hiyo swali lako kweli bado linastahili kufanyiwa utafiti. Karibu swali la mwisho, kama amna nimrudishe Brother Jerry amalizie sehemu iliyobaki. Dakika moja, nasubiri swali lingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu.
Katikati ya swali ile alivyokuwa ameuliza mtumishi, nikiwa na tafakari likaja swali na naona niliulize hapa hapa, maana nimeona ukimya, kwamba ulipookoka mtu wa Mungu ulipata nini?
Amen, amen. Ulipookoka mtu wa Mungu ulipata nini? Karibuni, karibuni, karibuni. Dakika 3 zimebaki, zinatosha kujibu hilo swali. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu. Naona watumishi wengi wameingia, wawili wote. Jitambulishe wa kwanza, then wa pili, pia wote mtajibu.
Mi sipo tu nilivyo, mi sipo tu, mimi nilivyookoka nimempata Yesu, basi
Amen, amen. Karibu.
Amen.
ndio kila kitu kwangu.
Amen, amen. Amen. Mwingine wa nyuma yake ali.
Amina. Dada Mercy hapa. Tulipookoka unakumbuka kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na Roho. Kwa hiyo tunavyookoka ni kwamba umempata Yesu, ndio umeokoka sasa, umempata Yesu. Lakini baada ya kuokoka unapata nini? Naweza kusema ni Roho Mtakatifu ambaye yeye anakuongoza sasa katika maisha yako yote ya wokovu. Atakuongoza katika kulisoma neno na kulielewa, atakuongoza katika kutenda mema. Unapokosea atakusema na wewe utaweza kutubu na kurudi. Kwa hiyo tulichokipata ni Roho Mtakatifu ambaye atatuongoza katika maisha haya ya wokovu ambao sasa ndio tumempokea Yesu. Amen. Ndio jibu langu liko hapo.
Amen, amen. Muda unatuishia. Muuliza swali umalizika.
Yaani wote wamechangia vizuri, na kwa sababu tuna vipindi vya mbele Tutaendelea kuongea, ndio maana ya Bible study. Tutaendelea kustudy, tutaendelea kuelimishana. Mungu awabariki kwa kila mmoja aliyechangia.
Amen, amen. Asante kwa swali zuri, na tutaendelea of course kwamba kila mtu ni mwalimu, kila mtu ni mwanafunzi katika Bible study. Kwa hiyo kuchangia, mtoto unatakiwa uchangie, kujibu, kuuliza maswali, wote wana nafasi sawa. Ni nafasi ya wewe kumfundisha Mwalimu Ngwamba, kumfundisha Mwalimu Nzogele, kumfundisha Mwalimu Absalom. Kwa hiyo ni vizuri tukichangia. Brother Jerry, dakika zimeisha, narudisha kipindi kwako. Karibu.
Amen, amen, amen. Wow. Asante sana, asante sana. Na ingekuwa tuko uso kwa uso, basi ningeomba makofi na vigelegele kwa vile ambavyo kakaangu Allen Mphuru siku ya kwanza kwa siku ya leo ameweza kusimama vizuri kabisa katika kipindi chetu hiki cha maswali na majibu kwa dakika 60. Kwa kweli kitu kizuri sana. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen, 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 amen.
Asante sana. Asante sana. Kwa kweli nimeenjoy na at the same time naweza kujifunza mambo mengi sana ambayo tumeweza kuyasikia. Huwezi kuamini kwamba dakika 90 zimeweza kufika. Tuko siku ya leo tumeweza kuwa na mada kubwa tano tulivyokuwa tunanukuu huku studio. Mada kubwa tano kwa maana ya maswali. Tumeweza kupata wachangiaji, tunasema watekenya mada katika kipindi chetu kwa siku ya leo 11, na katika hao basi tumeweza kuzaa midahalo 25. Kwa hiyo kipindi kizuri sana, pamoja kwamba yes kuna swali nasema maswali mawili.
Unapotea mtumishi, unapotea.
Amen, amen. Ngoja nirekebishe kitu. Amen. Sasa nafikiri nimeondoa Bluetooth ilikuwa inanisumbua hapo. Kuna baadhi ya maswali, nafikiri maswali mawili ambayo tumekubaliana kwamba tutaendea kuweka katika kapu na tutaweza kurudia haya maswali katika vipindi vijavyo. Kwa hiyo tumesikiliza hilo, limenukuliwa na tutalifanyia kazi. Kabla sijarudi katika credit ya siku ya leo, basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua. Atatoa nasaha zake, atatuongoza katika declaration yetu ya mwezi huu wa pili, and then moja kwa moja atarudisha kipindi kwa sala ya jioni, and then itarudi. Karibu Dr. Nasua.
Amen. Kwanza kabla sijaenda kutoa shukurani za jumla, nimshukuru sana ndugu yetu Allen kwa jinsi ambavyo ameingia kwenye dawati la Bible Study na kwa jinsi ambavyo anaendelea kuelewa mfumo vizuri na tena kwa haraka na kufanya kazi nzuri. Kwa niungane na watu wote waliopiga vigelegele na makofi kuambia Mungu akubariki sana Brother Allen.
Amen, amen, amen. Napokea baraka zote. Amen, amen.
Amen. Basi sasa ni shukuru dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai Mshana, Jerry Mkony, Hilda Byabato, Jimmy Msemo pamoja na Brother Allen Mphuru kwa kazi kubwa nzuri na ya kipekee mnayoifanya. Mungu awabariki sana sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen. Jambo la pili ni mshukuru Mungu kwa maswali na majibu ambayo tumeweza kushare kwa pamoja, na mshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo kama mtu hajaridhika na jibu anatoa nafasi kwamba tutaangalia tena kipindi kingine, na hiyo ndo maana ya Bible study. Maanake jibu likitolewa uhakikishe kama hujaridhika, sababu jamani, hapa bado tuliweke akiba, hapa nimeridhika, inakwenda vizuri. Kwa hiyo nishukuru kwa jinsi ambavyo kipindi kizima kimekwenda, umekuwa pamoja nasi, watu bariki. Na mwisho sasa tutakwenda kwenye declaration yetu, na declaration yetu ni kuombea uamsho katika nchi ya Marekani, uamsho ambao utakwenda dunia nzima, na kitu kikubwa tunachokwenda kusimama nacho ni kuvunja, ni kuharibu roho zote, ajenda zote zinazozuia uamsho katika taifa hili kubwa. Kwa hiyo kwa dakika moja ukaharibu, ukavunje, ukasambaratishe kila kitu kinachozuia uamsho katika taifa hili la Marekani, kisimama na ile Mathayo 19:19. Kwa dakika moja tuende kwenye declaration. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu tunalibariki Mungu jina lako, tunalitukuza jina lako Yehova, hasa kwa sababu umetupa mamlaka ya kuharibu, ya kusambaratisha, ya kuvuruga kila kitu kinachozuia uamsho katika nchi ya
Tunakuja mbele zako Baba, tunasema asante King of Glory. Tunaenda kinyume na adui zote ambazo zinazuia uamsho katika nchi ya Marekani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunaharibu kila nguvu inayozuia uamsho katika jina la Yesu Kristo katika nchi ya Marekani na state zake zote katika jina la Yesu.
kila katika kanisa na kona zote za
Tunazuia uamsho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kuwa umefanya, asante Yesu kwa kuwa umetenda.
uamsho Baba
Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako Baba, asante kwa nguvu.
Pokea sifa na utukufu Bwana, kwa kuwa utahubiriwa duniani mote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
lako kila rais mpaka kwenye ofisi, katika jina la Yesu. Uamsho utaomba kila mmoja afanye kazi pamoja na wewe Bwana, kuachilie kwenye taifa la Marekani, katika jina lako Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Jina la Yesu Jina la Yesu. Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Basi Mungu pia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde, awatunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen,
Amen.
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 Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa kutuongoza katika nasaha zako, kutuongoza katika declaration ya outreach mwezi wa pili na kuwezesha kipindi kwa sala hiyo. Basi leo tunachukua nafasi kuwashukuru wote ambao tumeweza kwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na wale ambao walipata nafasi ya kuchangia ama kuuliza maswali kwa siku ya leo. Nikianza na mamangu Mama Maro pale Wichita, Kansas, katika machangizo ya maswali matatu kwa siku ya leo. Dada Sofia Ngoga wa Florida, machangizo matatu.
Namuona mkwao, namuona mkwao anakuwa sasa, kama ni mimi tu ingekuwa sio mwanamke akasema kupeleka uongo.
Dada Pude, najaribisha hapa kutafuta line ambayo inasikika hapo, basi utasikia nimekubonyeza katika mute kwa sauti inatoka hapo kwako. Dada Pude pale Kansas, dada mchungaji Janet Kapangalamuna Minnesota, mke wangu Nissan, dada Messi Lazaro Connecticut katika machangizo ama maswali matano kwa siku ya leo. Kaka Uwezo wa hapa Dallas katika machangizo yako mawili. Dadangu Josephine K wa pale H-Town katika machangizo manne kwa siku ya leo, mchungaji Nasua machangizo matatu, na of course moderator siku ya leo kakangu kaka Allen Mphuru kutoka pale Houston, Texas. Basi kwa niaba ya dawati zima la Bible Study, dada Prisca Mungai Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, brother Jimmy Msemo na brother Allen Mphuru, naitwa Jerry Mkony. Tunatakiwa wote amani ya Bwana, tukutane tena kipindi vijavyo. Kumbuka basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo vipindi hivyo vinavyokuja kwa ishara ya makanisa Umoja. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 asubuhi kwa saa za pale Texas Central Time. Sisi tutakuwa hewani wiki ijayo, somo jipya. Kuwa tayari kupata information hizo, itakuwa ni Alhamisi muda na wakati kama leo. Amen.
Amen.